Nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, mkombozi wetu Yesu Kristo, asante kwa semina ya kaya na familia. Sasa nyumba zetu zinakwenda kuboreka, nyumba zetu zinakwenda kuishi na kuwa mbingu ndogo, kwa sababu mawasiliano yanakwenda kuwa mazuri kwa semina ya jioni ya leo, na kila mmoja atamwona mwenzake bora. Tunaingia katika kipindi cha pekee cha kujifunza maandiko matakatifu. Kama ambavyo umemtumia mtumishi wako Mungu wa mbinguni, tunaomba siku ya leo tena mtumie kwa namna ya pekee. Tumia ubongo wake, tumia mwili wake, tumia akili zake, tumia midomo yake, na ujumbe wa leo utusogeze karibu na msalaba wako, utuponye na tukamilishwe, tufae kwa ajili ya ufalme wako. Ndivyo tuombavyo, ni katika jina la Yesu mkombozi wetu, amina. Chukua kalamu, chukua daftari, barikiwa na ujumbe wa leo.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye furaha kama mimi tupungiane mikono. Oh, haleluya. Bwana wabariki sana. Na ninayo furaha kubwa kujivunia watumishi wa Mungu hawa waimbaji. Kwa kweli nyimbo zao zinaendelea kuwa baraka kwa watu wengi ambao wamepoteza tumaini kwa namna moja au nyingine. Bwana wabariki sana waimbaji na Mungu asiwapungukie kabisa. Tuna watu mbalimbali ambao wanatusikiliza katika engo mbalimbali za barabara, nyumbani, vyombo hivi vikiwa vinafika huko. Bwana na awabariki sana. Katika jioni hii ya leo ninamshangilia Bwana kwa sababu ya baraka zake. Lakini tunao wafuatiliaji wetu mbalimbali kwa njia ya mtandao. Tunao Gerard Mayaka, yeye anatupata kutoka Saudi Arabia. Tunaye dada Nancy, yeye yuko Nairobi, Kenya. Tunaye Gerard, lakini pia tunaye Alice Nyabate, yeye anasema yuko Saudi Arabia. Tunaye Edisa anatupata akiwa nyumbani Marekani, na watu wengine wengi ambao wako pamoja nasi kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu mikutano hii iko live kabisa kupitia Power Request Online TV. Ukiingia kwenye YouTube yako account, ukiandika hilo jina pale, unaweza ukaona live kila kinachoendelea katika viwanja hivi. Bwana wabariki sana nyie mnaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali, ninawakaribisha. Lakini pia leo saa 4 kamili usiku tutakuwa na kipindi maalum sana kupitia Power Request Online TV. Tutazungumzia anguko la Lucifer na madhara yake. Kwa hiyo kwa wale ambao wamesha subscribe channel hiyo, ikifika saa 4 usiku tutakuwa live kwenye akaunti hiyo. Lakini wakaribishe ibada ya kesho. Tutakuwa na ibada nzuri na masomo mazuri sana ya maombi pale kanisa la Kijenge. Najua wengi mnafahamu lilipo. Fika pale, abudu pamoja nasi. Usijali, ukiwa upafahamu uone mwimbaji yoyote atakuelekeza kanisa lilipo. Lakini na kwa wale walioko mbali tutakuwa live pia kwenye ibada hiyo nzuri ya kesho. Bwana wabariki kwa maandalizi hayo na Mungu asiwapungukie jambo lolote katika maisha yenu. Jioni ya leo ninalo somo la pekee ambalo nimelipatia kichwa cha habari kinachosema ukweli kuhusu ubatizo. Ukweli kuhusu ubatizo. Ubatizo ni moja katika jambo muhimu sana katika imani ya Kikristo. Ubatizo ni alama ya wazi ya ukombozi kwa mtu anayetamani kukombolewa katika maisha yake. Na katika jioni ya leo ninatamani tukaangalie ukweli halisi kuhusu ubatizo. Na kwa nini jioni ya leo niangalie somo hili makini?
Ni kwa sababu kuna watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaamini ubatizo wa aina mbalimbali. Ziko batizo nyingi sana ambazo Wakristo kwa madhehebu yao wanabatizwa. Ziko nyingi sana, nyingi sana. Na kila anayebatizwa anakiri kwamba huu ndio ubatizo halisi ambao Mungu anataka watoto wake wabatizwe. Na bahati nzuri kwenye huduma hii ya kazi ya Mungu nimetembea na kuona imani mbalimbali zinazoamini ubatizo, lakini pia nimesoma imani mbalimbali namna zinavyobatiza watu wanavyomwamini Yesu. Kuna namna yao ya kubatiza pia. Kuna ubatizo wa kuruka moto. Yule anayebatizwa anapoandaliwa kwa ubatizo, siku ile ya ubatizo, mchungaji anainua mikono yake juu, anasema, kwa kuwa ndugu huyu amekubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nami nambatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha unaruka moto, unamuona karani wa kanisa anakupatia cheti cha ubatizo. Hii nayo ni imani wanayoamini juu ya ubatizo. Kuna ubatizo wa kupita chini ya bendera, na ni Wakristo wanaoamini kwamba huo ndio ubatizo halisi. Kuna ubatizo ambao wa kuchapwa fimbo, wale wanaobatizwa. Kwa kweli mimi namshukuru tu Mungu, mtu mzima kama mimi unitandike fimbo hata kama ni wokovu, hata tukae kikao kwanza. Lakini kuna watu wanabatizwa, wanapigwa bakora, na baada ya hapo anachukua cheti cha ubatizo, tayari amebatizwa. Lakini kuna watu wengine wanabatizwa ubatizo wa kunywa supu ya kichwa cha kondoo. Yaani anachinjwa kondoo, alafu kile kichwa kinapikwa supu nzuri, kunawekewa ndimu, pilipili nzuri kabisa. Kabla ya ubatizo, mchungaji anakusomea andiko Yohana 1:29. Hebu nisomee rafiki yangu. Kabla ya ubatizo linakuja andiko kwanza, 1:29 Yohana. Biblia inasemaje?
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema ehe.
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Kwa hiyo Yesu anafananishwa na mwanakondoo, na hawa wanakunywa supu ya kondoo wakiamini kabisa wanashiriki mauti ya Yesu pale msalabani. Kwa mchungaji anainua mikono, kwa kuwa watu hawa wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, sina pingamizi. Kwa jina la Baba unaanza kupooza supu, maana ukiungua mchungaji hayumo, na Mwana akimalizia na Roho Mtakatifu, unakunywa supu yako vizuri barabara. Hapo mambo yanaendelea, unaenda kwa karani anakupa cheti cha ubatizo. Hawa nao ni wafuasi wa Kristo, wanabatizwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo tukianza kuangalia, kuna ubatizo wa barua. Mtu anabatizwa kwa barua, na baada ya hapo amebatizwa na anajiandaa kumlaki Yesu ajapo mara ya pili. Ndio maana jioni ya leo nikaona tuangalie kwa kina juu ya swala hili muhimu la ubatizo, maana ubatizo ni alama ya wazi ya ukombozi. Yes, ni alama inayomuokoa mwanadamu. Na watu wengi sana wanaobatizwa wanaamini kabisa huo ndio ubatizo halisi wa Yesu. Kwa ziko nyingi. Kuna mwingine wa kutobolewa, wa kunyotolewa kucha. Unafuga ukucha siku 40, Yesu tutamtambua kwa alama za misumari na yeye atatutambua kwa alama za makovu. Mchungaji anashika pliers, kamata kucha. Kabla hujabatizwa unasomewa andiko, mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Uko tayari? Ndiyo. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ukucha nyoto, unaenda kwa kuwekewa spiriti, maisha yanaendelea ya imani. Hao watu wanabatizwa. Lakini uko ubatizo mwingine wa maji madogo. Mtoto akiwa na mwaka mmoja au miwili anapelekwa kwa kiongozi wa dini na inaandaliwa ibada kabisa ya ubatizo. Mtu anabatizwa Kwa kunyunyuziwa maji. Na huyu anaamini kabisa amebatizwa. Ukimwambia batizwa, anasema hapana, maana mimi nilibatizwa nikiwa na mwaka mmoja, hata cheti cha ubatizo ninacho. Lakini uko ubatizo wa maji mengi, kuzamishwa ndani ya maji, kuzamishwa ndani ya maji. Mimi nataka tuangalie Biblia inazungumza nini juu ya ubatizo, ambao alama ya ubatizo ni alama muhimu sana, ni tendo muhimu sana la kuikubali mauti ya Yesu pale msalabani. Biblia inasemaje juu ya hili? Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6, nisomee mtumishi wa Mungu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6, nisomee mahali pale.
Mwili mmoja, na roho mmoja,
Mwili mmoja roho moja. Endelea.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ndiyo, Kwa hiyo Bwana ni mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Kwa mujibu wa neno la Mungu aliye hai, Paulo anaandika kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja, kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ni mmoja, na Biblia iko wazi, inasema Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Wewe unayenisikiliza jioni ya leo, umeamini na kubatizwa katika ubatizo upi kibiblia? Maana kama nilivyosema, ubatizo ni alama ya wazi ya ukombozi wa mwanadamu, na mwanadamu anayetaka ukombozi ni lazima abatizwe, kuikubali mauti ya Yesu pale Kalvari. Kama nilivyosema, imani ziko nyingi nyingi sana, na watu wanabatizwa kwa namna mbalimbali. Na kwa nini tunabatizwa? Tunakubali kwamba sisi ni wakosaji, tunaziungama dhambi zetu, tunakiri kuwa ni wenye dhambi, tunabatizwa kwa kuamini kwamba yupo Mwokozi aliyekufa kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo siri ya ubatizo. Ubatizo ni alama inayoashiria kukubali kwamba Yesu ni Mwokozi, alikufa msalabani. Yesu anasemaje juu ya kumwamini yeye? Injili ya Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 29. Biblia inasemaje? Hebu nisomee pale mtumishi wa Mungu. Mathayo 11 na ule mstari wa 29 inasemaje?
Jitieni nira yangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, Yesu anahitaji pia tujifunze kwake.
mjifunze kwangu.
Kwa hiyo chochote tunachofanya kwenye imani lazima tujifunze kwa Yesu. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa hiyo Yesu anasimama kama mwalimu halisi wa maisha yetu. Ndio maana anasema jifunzeni kwangu. Na kama tunajifunza kwake, Yesu anasema nini? Marko sura ile ya 10 na mstari wa 38. Marko 10:38. Biblia inasemaje? Marko Injili 10:38.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
hamjui mnaloliomba.
Endelea.
Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi?
Yesu anauliza, mwaweza kunywea kikombe nikinyweacho mimi?
Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Kumbe kuna ubatizo abatizwao Yesu. Endelea.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, Tunaweza.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
kikombe ninyweacho mimi,
kikombe ninyweacho mimi Mtakinywea.
mtakinywea.
Kwa hiyo Yesu anasema kikombe anyweacho tutakinywea na nini?
Na ubatizo nibatizwao mimi,
Na ubatizo nibatizwao mimi Kwa hiyo kumbe upo ubatizo ambao inampasa Yesu abatizwe.
mtabatizwa.
Ndio maana anasema kikombe ninywacho mtakinywea, ubatizo nibatizwao mtabatizwa. Yesu anao ubatizo ambao yeye anabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie Biblia inasemaje juu ya ubatizo ambao unamstahili Yesu. Yesu alibatizwa. Mathayo Injili sura ile ya 3 mstari wa 13. Biblia inasemaje?
Mathayo 3 fungu la 15.
13.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani.
Yesu anaenda Yordan, ametoka Galilaya akaenda mpaka Yordan, ndiyo
kwa Yohana ili abatizwe.
Kwa hiyo Yesu anafika kwa Yohana, lengo lake ni kubatizwa, ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia,
Yohana alitaka kumzuia,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, Na wewe unakuja kwangu?
nawe waja kwangu?
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Kubali hivi sasa, Kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Ndiyo.
Basi akamkubali.
Akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Mara akapanda kutoka majini. Kwa hiyo kumbe Yesu alibatizwa kwa maji. Biblia inasema alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini. Kwa zile batizo za bendera, batizo wa moto, ubatizo wa barua, ubatizo wa mchuzi, vyote vinaisha. Maana ubatizo aliyobatizwa Yesu ulihusisha maji. Kwa hapa tunabaki na batizo aina mbili. Wa kwanza wa maji mengi, wa pili wa maji madogo. Kwa nini? Maana Biblia inasema Yesu alishuka kwa Yohana akabatizwa, akapanda kutoka majini. Biblia haisemi kama alizamishwa au alinyunyuziwa, ila Biblia inasema akapanda kutoka majini. Kwa hiyo ni dhahiri alishuka kwenye maji. Sasa mtu anaweza akakuuliza, sio kila anayeenda ziwani lazima ajue kuogelea. Kuna mwingine ataenda ziwani ataogelea kwa kupiga mbizi, naye ameoga. Kuna mwingine atasema mimi siwezi kuogelea, akachota maji na beseni akaoga pembeni mwa ziwa. Wote wameenda ziwani na wote wameoga ziwani, lakini kuna aina tofauti za uogaji. Huyu ameogelea, huyu ameoga kwenye ndoo. Wote wana sifa, wameenda kwenye maji. Sikiliza, ili tujue Yesu amebatizwa ubatizo gani, lazima tuangalie nini maana ya neno batiza au ubatizo. Neno batiza si neno lenye asili ya lugha ya Kiswahili, bali ni neno ambalo limetoholewa kutoka kwenye asili ya lugha ya Kiyunani, ambapo maana ya neno batiza, Wayunani waliita baptizo. Maana ya neno batiza lina maana kuu mbili. Maana ya kwanza badilisha, na maana ya pili zamisha. Kwa mfano, ukichukua kitambaa cheupe ukakichovya kwenye rangi nyekundu, kikatoka kina rangi nyekundu, Wayunani wanasema umekibatiza, umekibadilisha. Kwa maana yake ni zamisha au badilisha. Kwa asili ya neno hili liko hivyo. Kwa ina maana kama ni zamisha au badilisha, Yesu alipobatizwa ina maana alibadilishwa na alizamishwa. Hebu soma mstari wa 17 hapo hapo, lakini enda mstari wa 17.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema.
Alipobatizwa tu sauti kutoka mbinguni ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
Haleluya! Alipobatizwa tu mbinguni, maana amezamishwa na amebadilika, ikaja sauti na Roho Mtakatifu akashuka akasema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Kwa mtu anapobatizwa, saa hiyo hiyo anapokea uwezo wa Roho Mtakatifu kama anaamini na kama ametoa maisha yake kwa Yesu. Muda huo huo Roho Mtakatifu hushuka ndani yake, maana Roho Mtakatifu hushuka na kubadili maisha ya watoto wa Mungu. Warumi sura ile ya 6 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Nisome pale. Warumi sura ile ya 6 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema nini pale? Nisomee.
Tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tudumu kwenye dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Hasha!
Hasha!
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi?
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo
Sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti yake.
Basi tulizikwa pamoja naye
Biblia inasema tulizikwa pamoja naye. Kwa hiyo kubatizwa maana yake ni kuzikwa pamoja na Yesu. Endelea.
kwa njia ya ubatizo
Kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima.
ndivyo tuenende katika upya wa uzima. Kwa hiyo Biblia inasema tulizikwa pamoja naye. Ubatizo maana yake ni kuzikwa pamoja na Yesu. Tendo la kuzamishwa majini, unazikwa na Yesu. Kutoka majini ni ishara ya kufufuka pamoja na Yesu. Na maana ya kuzika, lazima mwili wote uingie kwenye ardhi. Kama ni mtu mnazika, mwezi mkazika alafu mkono ukabaki juu, hamjazika hapo. Rafiki zangu, watani zangu wa kusini wanasema kinungire nungu cha kumemena, kilichoumbwa na Mungu wewe kula. Anasema jamaa ameweka hivi, baadaye waje kumla nyama. Lakini ili mzike, lazima mwili wote ufukiwe ardhini. Biblia inasema mkazikwa pamoja naye. Ubatizo ni kuzika utu wako wa kale pamoja na Yesu. Tafuta Biblia inaitwa Imprimatur. Ni Biblia imeandikwa na rafiki zetu wa Roman Catholic. Nenda ufungue Warumi sura hiyo hiyo ya 6 mstari wa kwanza, inaitwa Imprimatur. Tafuta hiyo Biblia ile kubwa yenye vitabu 72, wanayo ya kwao, lakini ile ya Mungu ina vitabu 66. Sasa ile yenye vitabu 72, fungua Warumi sura ile ya 6 mstari wa kwanza, halafu chini ya hiyo Warumi ile aya imetafsiriwa. Wameandika hivi, neno hili batiza maana yake ni mkosefu anazikwa pamoja na Yesu. Kwa kubatizwa ni kuzikwa pamoja na Yesu. Biblia iko wazi na Mungu amefunua kupitia Roho Mtakatifu ili kweli hizi ziweze kuwasaidia watu wa Mungu ambao bado wanahitaji rehema kwenye maisha yao. Wakolosai 2:12. Nisome pale rafiki yangu. Wakolosai sura ile ya 2 na mstari wa 12 inasemaje?
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
katika huo mkafufuliwa pamoja naye. Kwa bado Paulo anaweka bayana ubatizo wa kweli, mkazikwa pamoja naye, na katika huo ubatizo mkafufuka pamoja naye. Siri iliyo ndani ya ubatizo, cha kwanza, ubatizo wa kweli ni maji mengi. Cha pili, Ni kuzikwa pamoja na Yesu na kufufuka pamoja na Yesu. Cha tatu ni alama ya wazi ya ukombozi kwa watu wa Mungu wanaohitaji kurithi uzima wa milele, lazima wabatizwe. Na Yesu anazungumza hivi, Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, neno la Mungu linasemaje? Yohana Injili sura ile ya 3 na ule mstari wa 3, nisomee mtumishi wa Mungu. Biblia takatifu inasemaje?
Yesu akajibu
Yesu akajibu
akamwambia, amini amini nakwambia,
Haya ni maongezi kati ya Yesu na mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Yesu anajibu, anamwambia Nikodemo, amin amin nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ndiyo.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Anaweza kuingia tumboni kwa mama akazaliwa?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, amin amin nakwambia,
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kwa nini? Endelea.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo ili uingie kwenye uzima wa milele, tiketi ya wazi ni kuzaliwa kwa Roho. Na unapozaliwa kwa Roho, Biblia inasemaje? Yohana 4:24. Biblia takatifu inasemaje? 4:24 Injili Yohana inasemaje?
Mungu ni roho,
Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye
nao wamwabuduo yeye
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Biblia iko bayana kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Je, watoto wadogo wanabatizwa? Mtu mwingine anasema, mwinjilisti, mimi nishabatizwa zamani, nahitaji nini tena? Unaniambia nibatizwe kwa sababu gani? Mathayo 28:18. Biblia inasemaje? Mathayo 28:18, nisomee pale.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambiaje?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Kwa hiyo Yesu anasema cha kwanza, mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wakishakuwa wanafunzi, wabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na mkisha wabatiza, muwafundishe kuishika kweli yote. Kumbe principle ya ubatizo, hatubatizi kama mila au zindiko. Tunambatiza mtu ambaye amefundishwa akaelewa. Sasa mtoto mdogo wa mwaka mmoja utamfundisha nini aelewe? Maana ili abatizwe lazima afanyike mwanafunzi, ndio principle. Na ubatizo wa maji madogo umetoka wapi? Kasome kitabu kinaitwa Mionzi ya Kanisa. Andika hicho kitabu, kimeandikwa na pia hao hao rafiki zetu. Mionzi ya Kanisa, ukurasa namba 31 na namba 32. Kile kitabu kinaweka wazi kwamba ubatizo wa maji madogo, mtu mmoja aliomba kubatizwa, yeye alikuwa anaitwa Konstantino. Yeye ndiye wa kwanza kubatizwa ubatizo wa maji madogo. Kinaitwa Mionzi ya Kanisa na Historia ya Kanisa, namba 31, namba 32. Lakini ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, na huyu anayebatizwa lazima afundishwe. Tuachane na mambo ya ubatizo, tuje kwenye haki za msingi za raia. Moja ya haki ya msingi ni kupiga kura. Lakini swali, mwenye haki ya kupiga kura lazima awe na miaka mingapi? 18.
Lakini utakuta mwingine ana miaka 15, baba yake ni Msukuma, mama yake ni Msukuma, au mama yake Mpare, baba yake Mpare, lakini kwa sababu hana miaka 18 hapigi kura. Kwa nini? Ni kwa sababu kabla ya uchaguzi kuna sera za wagombea. Anayeweza kuchuja sera ni mtu mzima. Mtu mzima ni kuanzia miaka 18. Anasikiliza sera, anasema huyu anafaa kutuongoza. Sasa watoto wadogo ukiwaambia pigeni kura, kama wale rafiki zangu wanacheza kule, waambie hey, pigeni kura, nitakuja mimi mgasi hapa, nitasema watoto mpo, tupo, mkinichagua hii miti yote badala ya majani itatoa pipi ivory. Wangapi watanichagua? Wote nishapata kura zao, nishashinda. Lakini mwenye kuweza kuchuja sera ni yule ambaye tayari ni mtu mzima. Ukimwambia acha dhambi, anajua dhambi ni nini. Wala watoto ukiwaambia acha uzinzi, wala hawajui uzinzi ni nini, wanajua ni aina ya biskuti. Tena atakwambia baba unatuletea lini? Maana hawaelewi. Sasa mtoto mdogo anamwambia acha uzinzi. Sasa hey, uzinzi itakuwa ni chocolate hii. Lakini jambo la msingi, mtu mzima ndiye mwenye uwezo na kiwango cha kuchuja ipi dhambi, ipi kweli. Mtu mzima ndio anaweza. Ndio maana principle ya ubatizo lazima muhakikishe mmewafundisha wakaelewa, wabatizeni. Na mkisha wabatiza, endeleeni kuwaweka darasani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanafanywa nini? Marko 10:13. Marko 10:13. Biblia inasemaje?
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
Kamletea watoto wadogo ili awaguse.
Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Ndiyo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu.
msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Watoto wadogo kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo Yesu alipoletewa watoto, yeye hakuwabatiza, aliwabariki. Na kanisa hili lina principle ya kuwekea watoto mikono. Hebu soma tena, nafikiri ni Mathayo 19:1. Hebu angalia kama sio hiyo, lakini iko kwenye hiyo sura ya Mathayo. Inasemaje? Mathayo 19:1.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan.
Ndiyo.
Makutano wengi mengi wakamfuata.
Basi lakini hiyo hiyo 19 kwa chini chini kuna sehemu pia na watoto nao wakapelekwa. Hebu soma aya ya 10 kama sijakosea. Hebu nenda kwenye aya ya 10.
Wanafunzi wake wakamwambia mambo ya mtu na mkewe.
Basi achana nayo. Lakini watoto wadogo hawabatizwi ila wanabarikiwa. Na mwenyekiti wangu ni shahidi, kanisa letu linawekea watoto mikono kwa ajili ya kuwafanya wakuwe kwenye hekima na kimo. Warumi 6 mstari wa 3. Warumi sura ile ya 6 mstari wa 3. Neno la Bwana linasemaje? Warumi 6 mstari ule wa 3. Nisome pale rafiki yangu.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Tulibatizwa katika Kristo Yesu, tumebatizwa katika mauti yake, ndiyo.
tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ukiendelea hapo, nafikiri tulishalisoma, lakini jambo la msingi, watoto hawabatizwi, wanabarikiwa. Swali la mwisho, je, mtu anaweza kubatizwa mara ya pili? Hebu soma Mathayo 18:15. Injili ya Mathayo sura ile ya 18 na ile aya ya 15. Mtu anaweza akabatizwa mara ya pili? Nisomee.
Na ndugu yako akikukosa,
Ndugu yako akikukosea, muonye, wewe na yeye peke yenu.
enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo.
Akikusikia umempata ndugu.
La kama hasikii,
La kama hasikii,
chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ndiyo, endelea.
Na asipowasikiliza wao,
Asipowasikiliza wao, asipolisikiliza kanisa,
liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia,
na awe kwako kama mtu wa mataifa.
mataifa.
Sasa mtu anapotenda dhambi, Muonye. Cha kwanza msaidie. Na ukishamsaidia iwe ni siri yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kama umembamba mtu sehemu anafanya vya kwake, wewe msaidie. Na ukishamsaidia hakikisha umesameheana hapo, vimeishia hapo. Sio tena unaenda kwa rafiki yako kwamba nilimkuta fulani fulani afanya uzinzi, anafanya hivi na hivi. Kisha msaidia, Mungu anaandika kwamba umemsaidia na anasamehe. Lakini asipokusikiliza akarudi tena, ongeza mashahidi wawili. Asiposikiliza liambie kanisa. Asiposikiliza kanisa, na awe kwako kama mtu wa mataifa. Kuwa kama mtu wa mataifa ni nini? Nafika mahali kanisa linakutenga. Linapokutenga umekuwa mtu wa mataifa. Ndio kule kwenye Mathayo 28:18, mkawafanye watu wa mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo atahubiriwa, atarudi tena. Na je, kuna watu ambao walishabatizwa mara ya pili? Utasoma kwa muda wako kitabu cha Matendo ya Mitume sura 1 aya 9. Kuna watu ambao Paulo alienda kuwahubiri, na baada ya hapo alipowahubiri wakamwamini Yesu, wakabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana mtu kubatizwa mara ya pili. Andiko la mwisho, Wakorinto wa kwanza 10:2. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na ile aya ya 2. Biblia Takatifu inasemaje? Nisome pale, mtumishi wa Mungu.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ndiyo.
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
Ndiyo.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho.
Ehe.
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
Na mwamba ule.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Kwa hiyo ubatizo ni kitu cha thamani. Biblia inasema wote wakabatizwa, wote wakanywa kinywaji na kula chakula cha roho, wakabatizwa wawe wa Musa. Mungu anahitaji watu wote wampe Yesu maisha yake na maisha yao. Na Yesu anasema nini? Yohana 8:12. Yohana Injili sura ile ya 8 aya 12. Biblia Takatifu inasemaje? Yohana 8:12. Soma pale, mtumishi wa Mungu.
Basi Yesu akawaambia tena akasema,
Yesu akawaambia tena akasema, oh haleluya, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ehe.
Yeye anifuataye
Yeye anifuataye
hata kwenda gizani kamwe.
hata kwenda gizani kamwe. Wangapi shauku yao ni kuwa kwenye nuru maisha yao yote? Oh haleluya, haleluya. Bwana wabariki sana. Hebu simameni pamoja nami. Simameni pamoja nami. Najua mmeketi kwa muda mrefu. Mmeketi kwa muda mrefu. Nimefurahi sana kuwaona pamoja na changamoto ya hali ya hewa, baridi la Arusha hapa, lakini hakika mnampenda Bwana. Haleluya. Hebu sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele, sogeeni mbele. Mtu mmoja anasema tuna marafiki zetu wengi sana ambao wamempa Yesu maisha yao. Naomba wasogee hapa mbele kwa ajili ya ombi maalum. Sogea hapa mbele, na wakati huo sisi kama waimbaji, kama team, tukisaidia wale rafiki zetu tulio wasukuma kumwamini Yesu, tuliowatia moyo. Sogea na rafiki yako hapa. Sogea na rafiki yako. Sogea na rafiki yako. Na sogea naye hapa mbele. Usiogope. Usiogope. Ubatizo ni alama ya wazi ambayo sisi tunaokolewa kwa alama hiyo. Asanteni sana mnaosogea. Oh, Bwana awabariki sana. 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 Usimwache rafiki yako hapo, kaa naye. Usimlete hapo ukamsukumia ukamwacha. Simama naye hapo. Simama naye. Hakikisha unasimama naye. Hakikisha unasimama naye. Nani tena mwingine anasema jioni ya leo acha nimpe Yesu maisha yangu kwa njia ya ubatizo. Naomba sogea. Usiogope. Njoo hapa mbele. Njoo mama, njoo dada. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Hebu mshike mkono jirani yako. Mshike mkono. Yes, mshike mkono. Angalia kwa katabasamu fulani kazuri hivi.
Mwangalie kwa katabasamu fulani hivi. Tabasamu huwa linarudisha maisha. Muulize rafiki yangu, wewe umebatizwa? Muulize tena. Muulize tena. Oh, na wewe hebu jibu kwa tabasamu zuri, zuri kabisa. Yes, tabasamu tu. Nani ajuae? Mtakutana mbinguni siku moja. Basi msindikize rafiki yako hapa. Kama bado, njoo naye hapa. Mlete. Na rafiki yangu, mtu akikwambia tu nikusindikize, anakupeleka kwenye wokovu. Njoo naye. Njoo naye hapa. Oh, asante sana kaka. Asante. Kesho kuna ubatizo mzuri sana mahali hapa. Tunapojiandaa kuingia kwenye wiki ya mwisho ya mikutano hii, ninaomba kila mmoja ampe Yesu maisha yake. Na wewe unaisikiliza ukiwa nyumbani, bado unayo nafasi ya kumkiri Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama nilivyowaambia, kesho tuna sabato nzuri sana. Tutakuwa na ibada nzuri na somo nzuri kwa ajili yenu. Somo hili usipange kukosa. Naomba mzee wa kanisa uje hapa kuomba, na baada ya maombi utaelekeza wageni wetu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato Kijenge linapatikana wapi. Na hata wafuatiliaji wetu walio sehemu mbalimbali, huenda kuna walioko hapa Arusha wanatamani kuabudu nasi, basi omba, na baada ya hapo uwapatie maelekezo watumishi hawa wa Mungu.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena jioni ya leo, maana umenena nasi kupitia katika vinywa vya mtumishi wako. Nasi tumesikia sauti yako na mioyo yetu imeburudika, maana tumejitoa kwako tena jioni ya leo. Jina lako Bwana likazidi kutukuzwa. Lakini wako watoto wako ambao wamejitoa kwa namna ya pekee kabisa kufuata njia yako ya wokovu, na kwa sababu hiyo wametoa maisha yao. Ninakusihi Mungu wa mbinguni ukawafunike kwa namna ya pekee, kuwa pamoja nao, walinde, waongoze, wasaidie. Roho wako Mtakatifu na akawe katikati yao, ili Bwana katika maamuzi haya ambayo wameyafanya kwa ajili ya kukufuata, wasije wakaona kikwazo chochote cha kuwazuia, lakini mwisho wakaendelee kuona ukuu na uweza wako na wakazidi kukushangilia. Baba Mtakatifu, wako wengine wengi ambao wamejitoa, lakini wengine hata wako majumbani mwao. Roho wako Mtakatifu aendelee kuwahimiza ili kesho wakadhihirishe imani yao kwa njia ya ubatizo, nasi tukaendelee kukutukuza Mungu wa mbinguni. Kusanyiko lote hili tunaliweka mikononi mwako Bwana. Tunaomba njiani tunavizuia kwa mamlaka ya jina lako Yesu, ili watoto wako wakabaki salama, na mwisho Bwana ukatupatie sabato iliyo njema, tukaendelee kukutukuza Mungu wetu wa mbinguni. Tunyamaza basi kimya, tukiamini ya kwamba baraka zako zitaendelea kuwa katikati yetu, maana tumeomba tukiamini ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende.